Mtazamaji wa Simamia TV, karibu kwenye kipindi cha mjadala. Upo nami Mwafrika, lakini vile vile siko peke yangu, nipo na mchambuzi hapa ambaye ni partner muda wote tunakuwa wote, ni Uncle G. Leo kwa taarifa ambayo tuliipata ambayo imetokea usiku wa kuamkia leo, Fuso limegongana na Coaster, ambapo Coaster hiyo ilikuwa imebeba mwili wa marehemu, na kwenye ajali hiyo ajali hiyo imesababisha vifo vya watu na majeruhi. Nipo na Uncle G hapa, tunaenda kuangazia, lakini vile vile tunaenda kuangalia namna ambavyo tumekuwa na utamaduni wa kusafirisha wapendwa wetu ambao wanakuwa wametoka. Je, pia hii imekaaje? Tunaenda kuiangalia. Uncle G, mambo vipi?
Niko vizuri, lakini naipokea taarifa hii kwa masikitiko na nasema kwamba kwa niaba ya wafanyakazi na uongozi wa Simamia TV, Mungu azilaze mahala pema peponi roho za marehemu, lakini majeruhi pia wapate kupona haraka ili waendelee na majukumu mengine ya kulijenga taifa la Tanzania.
Roho za marehemu. Amen. Wapate kupona haraka. Okay. Watu 17 wamepoteza maisha na wengine majeruhi, lakini hawa walikuwa kwenye safari ya kuhakikisha wanaenda kumpumzisha mpendwa wao. Unalizungumziaje hili tukio kwanza?
Ni kweli kabisa hili ni tukio ambalo limetokea usiku wa kuamkia leo, na kupitia taarifa ya mkuu wa mkoa wa Tanga Omar Mgumba ametoa taarifa hiyo ambapo majeruhi ni hao 12, lakini pia ambao wamepoteza uhai wakiwa ni 17. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwanza naweza nikasema ni msiba ambao unaligusa taifa. Hawa ni watu ambao kutokana na tamaduni ambazo zipo katika taifa la Tanzania kwamba wanapokuwa wanaishi katika miji mbalimbali, inaweza kawa ni kikazi au wamehamia, mara nyingi tunaona wanapofariki basi wanaenda kuzikwa nyumbani kwao, kule walikozaliwa vijijini. Na tunaona hii ilikuwa ni mtu ambaye amefariki akiwa Dar es Salaam, lakini anasafirishwa kutoka Dar es Salaam kuelekea Rombo huko Kilimanjaro, lakini baada ya kufika Korogwe hali ikabadilika baada ya msiba kuongezeka. Ina maana humu kuna ndugu, kuna jamaa, kuna watu wa karibu ambao walikuwa wanasindikiza wafiwa ili waende kumstiri ndugu yao, lakini mwisho wa siku limewakuta hili. Kwa hiyo mambo kama haya bwana ni vitu ambavyo mara nyingi vimekuwa vikitokea. Si ajali ya kwanza kuona kwamba watu wanaosindikiza msiba basi inatokea ajali nyingine na wengine kupoteza maisha. Ni vitu ambavyo vimekuwa vikitokea. Lakini kikawaida huwa tunasema kifo hakizuiliki.
Na ajali hutokea bila taarifa.
Na ajali hutokea Bila taarifa. Lakini kisa kinadhaniwa kuwa ni kutokuwa makini kwa madereva. Dereva ambaye alikuwa akiendesha hii Mitsubishi Fuso alionekana kulipita gari lingine bila kuchukua tahadhari. Na huyu ndiye anaonekana kuwa ni msababishaji wa ajali hii. Lakini mimi nipende kusema tu, ukiangalia mazingira ya ajali kama hii yametokea nyakati za usiku. Na mimi ni muumini pia wa safari za usiku. Kwa sababu kuna safari ambazo unakuta zinakulazimisha lazima usafiri usiku. Ukiangalia shughuli zetu tunazofanya, kuna wakati unakuwa unahitajika mahali fulani, unalazimika kusafiri usiku. Na mimi pia ni mtu ambaye naendesha gari. Kwenye barabara hizi kuna vitu vingi sana ambavyo tunakutana navyo. Inapofika nyakati za usiku, kutokana na mifumo ya taifa letu, ni kwamba vyombo vya usalama kwa maana ya trafiki barabarani hawapo. Na ni taifa ambalo bado hatujafikia kwenye viwango vya kuwa na CCTV cameras sehemu tofauti tofauti katika hizi barabara. Kwa hiyo madereva wamekuwa wakijiachia sana na kujisahau kwa sababu wanajua muda huo hakuna mapolisi ambao wako barabarani. Kwa hiyo unakuta kiwango cha mwendo kasi kinakuwa ni kikubwa, kupita magari mengine, yani kuovertake bila kuchukua tahadhari, ni vitu ambavyo wanavifanya sana. Lakini kuna tatizo lingine ambalo mimi huwa linanikera pia. Hizi tabia za dereva, unakuta amewasha mwanga ule full, yani muda wote yuko full, Hata akikutana na mtu mwingine hataki kumpunguzia ili aweze kuona.
Mm.
Kwa hii pia inaweza ikasababisha vitu kama hivi kutokea. Kwa hiyo mi nadhani ajali hata kama ni vitu ambavyo ni vya kushtukiza havipangwi, lakini kuna haja ya hawa madereva ambao wanashinda barabarani kila siku kuchukua tahadhari. Hata kama unajua hakuna polisi, sio lazima. Unajua mtu umepewa uhuru, lakini uhuru wenyewe unashindwa kuutumia, unautumia vibaya.
Mm.
Sasa itafika wakati kama matukio kama haya yanaendelea kutokea, ina maana safari za usiku zitasitishwa. Kuna wengine tutashindwa kusafiri kwenye zile safari za lazima kutokana kwamba na watu baadhi ambao wanafanya uzembe mabarabarani. Kwa hiyo mi nadhani kuna haja ya kila dereva anapokuwa barabarani kuchukua tahadhari ili kuweza kuzuia ajali kama hizi zisiweze kutokea, kwa sababu unapozungumzia watu 17 ni nguvu kazi kubwa sana ya taifa ambayo tumeipoteza, lakini ni uzembe wa dereva mmoja.
Mm.
Unaweza ukaona, yani dereva mmoja amepoteza uhai wa watu 17, na hao watu 17 wanategemewa na wengine zaidi ya 17 kwamba labda ndo walikuwa wanategemea wakienda kazini wapate kula.
Mm.
Kwa hapa inawezekana pia wamepatikana yatima kwa sababu ya uzembe wa mtu mmoja.
Mm.
Kwa kuna haja ya madereva kuwa makini ili kuepusha ajali zisizokuwa na lazima. Unajua kuna ajali haziepukiki.
Mm.
Uniambia labda gari imefeli breki, gari imefeli kitu fulani na ajali ikatokea.
Kwa kumalizia hapo, unashauri nini hasa? Nikienda na swali langu nataka umalizie hapo. Wewe ni shahidi, umeshawahi kutembea usiku, umeona, na watu wengi pia ukizungumza nao madereva mbalimbali wanakuambia safari za usiku ni safari za raha zaidi, unakuwa huru kwa sababu hamna vizingiti, hamna zile speed nini limit kwamba utembee hivi, speed governor hamna, yani wanasema unajipimia mwendo wewe mwenyewe unaotaka. Sasa unashauri nini kwa sababu ajali zinatokea kama hivi na madereva wazembe hawawezi kuisha, watapungua ila hawawezi kuisha.
Kwanza kuisha. Mi niseme kitu kimoja.
Mm.
Kwanza, speed limit haina muda kwamba ni usiku au mchana. Kama kibao kinakuonyesha 50 ni 50, tembea 50, haijalishi ni usiku au mchana.
Mm. Mm.
Kama ni 80, tembea 80.
Mm.
Hata kama ni 20. Yaani usisubiri kwamba lazima askari awepo, no. Yaani ina maana wao hata mpaka kuweka hicho kibao walikuwa wanajua hilo eneo linaweza likasababisha ajali kama utaenda mwendo zaidi ya huo.
Mm.
Kwa hiyo niseme tu madereva, msidhani kwamba pengine labda speed limit zimewekwa au vibao vya speed vimewekwa kwa ajili ya mchana tu. Hapana. Yaani hivi ni nyakati zote lazima uvizingatie. Lakini nimalizie tu kwamba kwa madereva, mnapokuwa barabarani kuweni makini ili kuepusha ajali zisizokuwa na lazima na kupoteza nguvu kazi ya watu wasiokuwa na hatia.
Mimi nikushukuru sana Uncle G kwa ufafanuzi mzuri, na mimi mtazamaji nao na maoni ya kuweka hapo.